Asante sana, Your Excellency, President of the Republic of Kenya and your Deputy, our Speaker of the National Assembly, our ministers and our clergies, na wananchi wetu wa Bungoma. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie hewani kule nyuma, hewani, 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 hewani. Jambo la kwanza, rais na kanisa. Kwa function kama hii ya rais, ukiwa mheshimiwa, unakaa unatulia, you use your brains, you don't use your voice. Jambo ya pili, Mheshimiwa Rais, I want to be very clear that Kenya as a country, we are privileged to have a president and his deputy who understands the problem that each and every corner of this country go through. Our president understands the state of affairs of our roads in Bungoma. He engaged our people before he was elected through our economic forum. He signed an economic charter with the people of Bungoma. I am confident, Your Excellency, that because you are going to be with us for the next 2 days, you are going to provide the solution for the problem of the people of Bungoma, because we are your partners. We participated with you, Your Excellency, in forming this government. Jambo ya pili, Mheshimiwa Rais, unajua yule mzee ambaye tuliweka kwa wheelbarrow tukapeleka huko Bondo, alitumia shortcut akakimbia akarudi Nairobi. Makosa yenye tulifanya, tungemwekea simba kwa mlango. Sasa wakati tungewekea yeye simba kwa mlango, hangekuja huku, angebaki tu wako kule kule Bondo, hangekuja kutusumbua katika sehemu yetu ya kutusumbua, Mheshimiwa Your Excellency. Jambo lingine, Your Excellency, I want you to remember the proverbial elephant, ndovu ambaye aliingia kwa nyumba akasema iweke tu pembe yake kidogo, baadaye akakoroga yule mwenye alikuwa hapo akafukuza yeye. Yule ndovu, Mheshimiwa Rais, you have, ilikuwa ngamia. Asante sana kwa kunirekebisha hapo, kumbe unaelewa hiyo huko kwa syllabus, unaelewa hiyo kabisa. You have a social contract with the people of Kenya. Na Wakenya wote walikuelezea shida zao zote. We want to assure you that we will give you maximum support, focus of the service delivery. Don't get distracted. If kama kuna watu ambao unafaa ukae chini na wao uzungumze na wao ni Wakenya, kwa kuzungumza na wao, kwa kuwapatia maendeleo na kwa kutoa zile ahadi ambazo tulikuwa tunawaahidi. Sisi wengi tumeumia, Your Excellency. Siku kama ya leo ya Jumapili hatuwezi tukasahau kumshukuru Mwenyezi Mungu. Because when you coined an idea to save this country, there are men and women who connived, who came together to block you from being President of the Republic of Kenya, lakini Mungu akatusaidia, akateremkia kwa Baba ya Roma, Baba Roma akakuwa nyuma yako, akateremkia kwa Musalia Mudavadi, akaleta earthquake, ni ndio tukaunda hii serikali. Mimi nakuomba ukiendelea kukaa hapa, unajua sisi ni marafiki zako. Unajua Mama Recho ni kwetu, kutoka kwetu huku nyumbani. Na nimekupatia napigia wewe ugali. Ulete maendeleo mingi huku, usipoleta maendeleo mingi naibu ya rais, tutakuja tuchukue mama turudi na yeye huku kwetu. Jambo yangu ya mwisho nikienda kuketi, Mheshimiwa Rais, unajua we say in English that ile kitu ambayo mtu hataki kutumia, badala ya kuacha hapo iharibike bure, unachukua unapelekea yule ambaye anahitaji. Wale marafiki zetu ambao wamekuwa wakichoma lami, ile pesa usitengeneze lami kwao kwa sababu watachoma. Chukua hiyo pesa kuja unda lami hapa Bungoma, sisi hatuchomi lami, Your Excellency. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante, asante sana Bishop. Tupige.